Hello. Nataka niwaambie kitu kimoja, wapenzi wangu, ya kwamba tunaishi mara moja, tunatakiwa tufurahi. Usikubali mtu akupangie maisha yako, kwa sababu hata pesa unayoitafuta ni kwa nguvu zako mwenyewe. Yaani, kwa nini ukubali mtu akupangie maisha? Eti kwamba unatakiwa uwe na mtu fulani, usiwe na mtu fulani. Yaani, why? Wakati una struggle kwenye maisha hayo, kuna mtu alikupangia kwamba usistruggle hivi, struggle namna ile. Guys, hebu tuache maisha namna hiyo. Jaribu kutafuta amani yako ya moyo, ipate, uwe na furaha, uenjoy maisha. Yaani usipokubali ya kwamba wewe ni nani na unataka kufanya nini, kwa kweli utaferi kwa kuwafurahisha walimwengu. Mimi ndo siwezi kuishi maisha namna hiyo, naishi maisha yangu ninavyotaka. Yaani the way ninavyo hustle kutafuta pesa ndo the way ambavyo natakiwa kuishi, kuenjoy maisha. Nawapenda sana.
Hiyo ni video ambayo Shilole ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa tu ni sehemu ya kuwajibu wale watu ambao wamekuwa wakimshambulia hivi karibuni kwa kitendo chake cha kuamua kwenda kula bata na mpiga picha wake. Walienda vacation na umeona baadhi ya videos, and of course sisi wenyewe tumekuwekea hapa na kufanya story nyingi sana ambazo zinamhusu yeye na huyu mpiga picha. Wengi wakidhani kwamba ni mpenzi wake, lakini nimeangalia interview ambayo ameifanya na IOTV, ameweza kukanusha swala hilo akisema kwamba yule ni mpiga picha wake na anampenda. So sidhani kama ni sahihi kwa watu kuanza kumpangia ni nani wa kula naye bata ama yupi ambaye hatakiwi kula naye bata, kwa mujibu wa hicho ambacho anakiongea kwenye hiyo video. So ameweka hivyo ikiwa tu ni sehemu ya kuwajibu wale watu ambao wamekuwa wakimwataki hivi karibuni mtandaoni, na wengine wamekuwa wakiona kama huyu jamaa pengine hastahili hivi kuwa na Shilole. So ni kama Shilole anafanya kitu ambacho sio sawa, anatoka kwa kile ambacho wengi walikuwa nakidhania kwamba anatoka naye kimapenzi mwanaume ambaye maybe kwa muonekano na Shilole hawaendani. Ndio comments nyingi ambazo nilikuwa nakutana nazo kwenye page yake ya Instagram. So unamsikia mwenyewe anasema kwamba hela anatafuta kwa jasho lake, kuna haja gani ya watu kuanza kumpangia na jinsi ya kutumia, au sio? So yeye anafanya kitu ambacho roho yake inapenda, na ndio hivyo aliamua kwenda kula bata na huyo mpiga picha wake ambaye yeye amekanusha kuwa sio mpenzi wake, na haoni kama ni big deal kwa watu kuanza kumjudge, watu kuanza kumwambia kwamba huyu jamaa hamfai na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndo mwamuzi wa kipi ama yupi anatakiwa kuwa naye kwenye maisha yake. Lakini unafahamu kumekuwa kuna kama battle inaendelea mtandaoni na wengi wamekuwa wakitafsiri hivyo kati yake na Uchebe, ambapo unafahamu Shilole ameenda kula bata, lakini Uchebe vile vile yuko na mrembo wake Agnes, na amekuwa akiandika vitu vingi sana huko mtandaoni. Of course umetokea watu wengine wengi ambao wamemkanya Uchebe, sio sawa unachokifanya, huwezi ukashindana na mwanamke, ni bora ufanye mambo yako, achana kabisa na kuwaza pengine kutaka kumpanikisha ama kumtia stress Shilole, kwa sababu unaona majibu yake Shilole yeye alichokifanya ni kwenda kula bata na mpiga picha wake, na unaona the way ambavyo alikuwa anakaa na nini, ni kama watu ambao wapo kwenye mahusiano. Unanielewa vizuri. So hicho ndicho ambacho kimekuwa kikiendelea, na ndio maana hata Shilole anatokwa na maneno haya ikiwa tu ni sehemu ya kujiweka katika position ya kuto kuguswa ama kuto kushambuliwa na watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo siku za hivi karibuni. Anyway, niambie una mtazamo gani? Unazungumziaje hiki ambacho amekiongea Shilole? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.